Kapteni wa Michungwani anakwenda kupokea zawadi yao kama washindi wa pili wa michuano hii, na huyo ni Kasim, moja ya vijana walioonyesha ukakamavu hali ya juu kwelikweli katika fainali hii ya leo, na anakwenda kukabidhiwa kitita cha shilingi 100,000 pamoja na mpira, kwenda kukabidhiwa shilingi 100,000 pamoja na mpira, lakini pia mkuu wa wilaya naye hakuwa nyuma kwa kuongeza shilingi 40,000 kama kuhakikisha anaendelea kuanikiza.
Timu yenye nidhamu Timu yenye nidhamu nayo itapata mipira miwili.
Na sasa inachofuata ni timu yenye nidhamu ya michuano yote, na timu yenye nidhamu ni timu ya Jama FC kutoka Segera.
Yetu ni kutoka Segera.
Wao ndio watu ambao wanacheza fair play, unaweza ukasema hivyo, wazee wa fair play.
Wakilishi kutoka
Na huyo ni mwakilishi akienda kuchukua zawadi kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi, na anakabidhiwa mipira miwili kama vile
tafadhali msogeze yule ng'ombe ambaye ni zawadi ya mshindi wa
zawadi rasmi kwa timu ya Segera ambao wao ndio timu yenye nidhamu katika michuano. Sasa kilichobaki ni kuweza kukabidhiwa washindi wenyewe ambao ndio machampioni wa mabingwa wa michuano hii ya Pendeza Cup, ambao ni Mgambo JKT, ambao wao ndio wameweza kuibuka mabingwa wa michuano hii mwaka 2020 2021, Pendeza Cup yakidhaminiwa na Mheshimiwa Diwani Abdalla Pendeza.
ng'ombe asogezwe hapa
Lakini pia nikuambie tu kuisha kwa michuano hii sio mwisho wa mashindano katika wilaya ya Handeni. Kama tulivyosikia wakati mheshimiwa mgeni rasmi akiendelea kuzungumza, ni kwamba baada ya hii lengo la Handeni ni kwenda kutafuta timu ambayo wa michuano hii ya Pendeza Cup.
pamoja na zawadi ya mkuu wa wilaya shilingi 50,000
Na kwa mujibu wa zawadi kwenda kutolewa ni ng'ombe mnyama ambaye anakwenda sasa kukabidhiwa kwa kapteni Ali Mataka, mlinda mlango huyo kijana kwelikweli, kimo chake sentimita kama 3 mpaka 4 hivi unaweza kusema hivyo, akiwa anakwenda kupokea sasa zawadi ile ya mkuu wa wilaya shilingi 50,000 pamoja na mpira, lakini pia ng'ombe mnyama atakwenda kukabidhiwa kwake, ikiwa ni zawadi ambayo ni ya bingwa ama timu iliweza kuibuka mabingwa wa michuano hii kwa ajili ya kupotea.
timu Timu ya Mgambo JKT tafadhali msogee hapa mbele kwa ajili ya kupata picha ya pamoja na mgeni rasmi.
Na sasa ni wakati wa kupata picha kwa
JKT mabingwa wa Pendeza Cup. Kwani baada ya hapo mjiandae tafadhali kwa
wachezaji wa timu zote, lakini sasa mabingwa wakipewa nafasi, mabingwa wakipata nafasi, mabingwa wakipata nafasi ya picha ya pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kumbukumbu. Sasa ni katika zoezi la picha na mheshimiwa mgeni rasmi, picha ya kumbukumbu akiwa anapata picha na wachezaji wa timu ya Mgambo JKT ambao ndio mabingwa wa michuano hii ya Pendeza Cup msimu wa mwaka 2020 2021. Na sasa shughuli imeisha, lakini kama ulivyosikia mheshimiwa amesema mwisho wa shughuli hii basi ndio mwanzo wa shughuli inayofuata. Lengo ni kutafuta timu itakuwa kwenda kushiriki michuano ya NBC Premier League ama timu itakwenda kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara kutoka Handeni, na tunakwenda kutafuta vijana kutoka vile vile Handeni. Zoezi la picha likiendelea kwa mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wachezaji wa timu ya Mgambo likiwa linaendelea, picha za kumbukumbu zikiwa zinaendelea, wakati wa timu ya Michungwani wakiendelea kupata nao picha ya kumbukumbu kwa ajili ya kumbukumbu pamoja na mgeni rasmi mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Handeni mwanamama huyo lakini hii ni picha ya pamoja, picha ya pamoja hiyo, wachezaji pamoja na mkuu wa wilaya. Hii ni kumbukumbu, ni kumbukumbu inakwenda kuandikwa leo pia, ni kumbukumbu hii.